Tuna uchungu sana sana kama watu ya Nyandarua na watu ya jamii yetu, ya kwamba hao wazalendo wamekufa sio kwa sababu walikuwa wagonjwa, sio kwa sababu walikuwa na ajali ya barabara, walikufa kwa sababu William Ruto ametumana wauawe ndio angaishe jamii ya Wakikuyu, ati ndio tujue yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi karibu sana Ngatha Wanjiku Muhia, pigie makofi. Karibu sana. Karibisha Ngatha itu ya rũrĩrĩ Wanjiku wa Muhia. Sisi tulikuwa na uchaguzi wa amani na watu ya Nyandarua, watu ya Ol Kalou walikuwa na amani. Walichafua amani ni polisi ambaye walitumwa kikosi maalumu na William Ruto na Murkomen ikisimamiwa na wabunge wetu. Wakaangaisha kila mtu na wakaua hawa wawili, wakajeruhi watu zaidi ya 20, wakanajisi akina mama na wakatuacha na uchungu mwingi sana kama watu ya hapa. Mimi nataka niseme ni sawa. It's okay. It is now clear ya kwamba William Ruto ametangaza vita na jamii yetu. Amefuta watoto wetu kazi kila pahali. KRA amefuta watu wetu. Kwa jeshi amefuta watu wetu. Kwa polisi amefuta watu wetu. Manyumba yetu amemomoa huko Nairobi. Ametuma wahuni kuharibu biashara zetu. Wale wako na pending bills ya hii jamii amekataa walipwe. Amenyang'anya watu biashara zetu. Juu ya hiyo sasa anatupiga vita ya mwili. Ameamua kabisa kuhangaisha hii jamii. Tunamwambia ni sawa. Hayo yote umefanya, makosa ni yetu, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulikupatia mamlaka ambayo unatumia kutuhangaisha. Na sisi tulikupatia mamlaka ambayo unatumia kutuhangaisha. Hiyo mamlaka tutakuondolea mwaka ujao, hutahangaisha sisi tena. You have declared war on this community, is okay. Na tumekubali. We will correct the situation next year. But I want to tell you, many things you have done against this community has made our people very angry. But the attack on our churches, the shedding of blood in Ol Kalou and elsewhere, has completed the radicalization of the Kikuyu nation. You have now a radicalized community. And if you don't know William Ruto, this community faced the British colonialists after they took our land and raped our women and drove the white settler out of this land. President Moi, your kinsman, persecuted this community for 24 years. It drove him away. You have touched the wrong number. And now that you have declared war on this community, is okay. Wewe ngoja utaona vile utapelekana na hii watu. And you don't seem to learn. Siku tumekuja na wewe hapa captain kwa mazishi, nilikuambia. Waambia wachana na hii watu ya Ol Kalou. Na hukusikia, ukafikiria ati utaleta pesa hapa. Na unatukana hii jamii, unasema ati sisi hatuna msimamo, ati sisi ni malaya ya pesa. Sasa hiyo pesa yako imekupeleka wapi? Si ametumia pesa hapa karibu 16 billion. Your money means nothing to this community. It is dirty money with Gen Z blood. You cannot change the stand of this community even if you spend what amount. And that should get in your head now.